Simba Sports Club imemtumia barua meneja wa habari wa Yanga SC Ali Kamwe ikidai fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 3. Kampuni hiyo imefanya hivyo kutokana na kauli za Kamwe kumchafua mteja wao na kupelekea kuathiri biashara zake. Kampuni hiyo inadai kuwa Kamwe alitoa maneno kuwa viongozi wa Simba SC wamemsema Sandaland kuwa wanatukanwa kisa yeye na wakamsusia uzinduzi wa jezi, ndio maana akaenda kufanyia dukani kwake. Taarifa ya mahakama dimandi inamtaka Kamwe afanye mambo yafuatayo: kulipa fidia ya shilingi bilioni 3; pili, kumwomba msamaha hadharani Sandaland kwa kumkashifu kuwa anazalilisha jezi mbaya hazina ubora. Tatu, anapaswa kuomba msamaha kwa umma kupitia vyombo vya habari vile vile vilivyotumia kuzungumza alichokiongea. Nne, ana siku 7 za kufanya yote hayo. Nje ya hapo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Na hicho ndicho kilichomkuta jana Ali Kamwe kupitia kwa Sandaland, na hii ilikuwa ni barua ya mawakili wa Sandaland na wanasheria na nini, watu kadhaa hapo. Lakini mimi nikaona sio mbaya nikienda kwenye ukurasa wa Ali Kamwe nijue yeye amezungumza nini kuhusiana na jambo hili, kwa sababu anaoshutumiwa hapa ni Ali Kamwe. Ali Kamwe ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amevaa jezi mpya za Yanga za kimataifa, na huku akiwa ameonyesha ile ishara ya hala 5, yani kama vidole vitano akiwa amevionyesha mbele, na Ali Kamwe bwana akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka: jezi namba 1 kwa ubora Tanzania, ndio maana zikizinduliwa tu zinaisha, hazidodi madukani. Jipige kifuani mwana Yanga, nasema kwa sauti, asante GSM kwa jezi nzuri. Ali Kamwe yeye kaja kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hiyo ni baada ya barua ile kutoka ya Sandaland. Hapa hajaonesha kwamba kukiri au kukubali makosa au kufanyaje, lakini yeye amekuja kuchochea moto, na naweza kusema hivyo kwa sababu alichokiandika bado kinaonesha hajakubaliana na kile ambacho kimetakiwa akifanye. Privadinho amesema kama kuna mtu anataka tumrudishie mtaji aseme tu, tuongee na bosi. Privadinho amecomment kupitia hiyo posti ya Ali Kamwe. Petit Man wa kuacha amesema tunachanga kulipa hiyo bilioni 3, semaji anatakiwa kuwa safe au kwa Kiswahili ni salama. Evans anasema jezi mmetengeneza pisi 500 zitaacha kuisha, mashabiki wenu kununua tu tiketi ya buku 2 kuingia uwanjani hawawezi, sembuse jezi ya 30,000. Bui Tate amesema we jamaa wewe, yani akacheka pale kwa maana kwamba yani anachukulia kwamba mambo ni easy Ali Kamwe. Na jana tulimsikia Haji Manara akimwombea msamaha Ali Kamwe kupitia sauti yake ambayo ilikuwa inasambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba